Kufaida TZ Trends, I know you're on kwa ajili ya kupata zile zote ambazo zinazokuwa zimetrend manini. Iko hivyo. Moja kati ya star ambaye watoto wake pia ni mastaa wamejibebea umaarufu mkubwa kutokana na habari za hapa na pale ambazo zimekuwa zikitrend ni Diamond Platnumz ambaye ana watoto watatu, Prince Nillan, Prince Daylan pamoja na Princess Tiffah, ambao watoto hao wawili Prince Tiffah pamoja na Prince Nillan amezaa na Zari the Boss Lady, mjasiriamali huyo ambaye makazi yake ameweka kule nchini South Africa, lakini ni mzaliwa wa nchini Uganda. So tarehe 17 mwezi huu ni birthday ya Princess Tiffah ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz, anatimiza miaka 3. So Diamond Platnumz kufuatia birthday hiyo ametoa ticket 30 kama ofa kwa watu ambao atawachagua kwenda huko South Africa kwa ajili ya kwenda kusherehekea uzaliwa wa Princess Tiffah. So Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha akiwa na Sallam SK, then pale akaweza kuambatanisha na caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo. 16 Romy Jons birthday, 17 Princess Tiffah birthday in South Africa. I know Mendes can wait for this weekend. Watu 30 wenye bahati nitawalipia ndege, malazi kwenda kusherehekea na Princess Tiffah uzaliwa wake South Africa. Wa nyumbani kama kawa live on Wasafi TV, then akamtagi pale Sallam SK outfit by Esma Platnumz. Diamond Platnumz akushia hapo akaposti posti nyingine tena ambayo akaambatanisha na caption ambayo inasomeka: kwa kuwa sherehe hii ya kutimiza miaka 3 kwa binti yangu Princess Tiffah itachukua weekend nzima, yani kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kwenye kuhakikisha watu wangu 30 wanasafiri salama, wanakula, wanalala sehemu nzuri na kuwa comfortable siku zote wakiwa huko. Nimechagua GSM Travel Land Tours kuwa ndio kampuni pekee itakayosimamia upande mzima wa safari, yani ndege sawia, hoteli sawia, kwa siku zote watu wangu 30 watakazokaa huko South Africa toka tarehe 17 mwezi wa 8 hadi tarehe 20 mwezi wa 8 kurudi. Hongereni GSM Travel Land Tours kwa kazi nzuri. Msisahau mtakaobahatika kubaki nyumbani. Sherehe yote itakuwa inaruka live kupitia Wasafi TV, then pale hashtag Tivas birthday, T Platnumz, Tiffah Dangote, Princess Tiffah. Then akuishia hapo Diamond Platnumz akaposti tena posti nyingine ambayo akaambatanisha na caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo tena. Nafikiri ili kuwatendea haki watoto ni vyema pia kuongeza tickets zingine 10 maalum kwa ajili ya watoto tu, wakiambatana na wazazi wao nao kwenda South Africa kufurahia miaka 3 ya uzaliwa wa rafiki yao mpendwa Princess Tiffah. Hivi unafikiri ni benki gani haswa ni sawia yenye akaunti ya watoto na ina upendo wa dhati kwa watoto, ili kupitia GSM Travel Lenders Tour tuwape dhamana hii wao kushughulikia usafiri kwa watoto hao na ukaaji wao wote kwa weekend nzima birthday ya Princess Tiffah South Africa, ambao pia itakuwa inaruka live kupitia Wasafi TV. Lakini pia kabla watoto hao kusafiri, nitawafungulia account kwenye benki hiyo na kuwekea shilingi 200,000 pamoja na bima ya afya kwa kila mmoja. Najua unajiuliza wewe au mwanao anawezaje kuwa miongoni mwao. Usijali, nitakujuza. Kwanza niambie benki gani. So Diamond Platnumz pia ametoa ofa kwa watoto 10 ambao watakaoungana na wazazi wao kwa ajili ya kwenda kusherehekea sherehe ya uzaliwa wa Princess Tiffah ambaye ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz. Mambo kama hivyo. For more information keep watching TZ Trends. Piga lock.